Siku moja majira ya usiku, familia moja ilivamiwa nyumbani kwao. Majambazi wakiwa na bunduki walitanda ndani kama simba, lakini katikati ya hofu na kilio, jambo la kushangaza lilikuwa linajitokeza. Mmoja wa majambazi akampenda mateka wake, msichana mfanyakazi katika nyumba hiyo. Hii ndiyo simulizi ya KELVIN MATUNDURA, jambazi aliyebadilisha uvamizi kwa jaribio la mapenzi, lakini mwisho wake ukawa hukumu ya kifo. Matundura aliingia kwenye vichwa vya habari baada ya kukamatwa kufuatia tukio la wizi mnamo Machi mwaka 2017. Usiku wa Machi mwaka 2017, giza lilipotanda katika eneo la Bahati katika mji wa Nakuru, kilichotokea katika nyumba ya mfanyabiashara James Wamgunda na mkulima kilibaki kuwa kumbukumbu ya maumivu pamoja na mshangao. Saa 3 usiku, genge la majambazi wakiwa na bunduki nzito walivamia nyumba hiyo na kutisha watu wa familia yake kwa muda wa saa 8. Hata hivyo, genge hilo lilikimbia asubuhi iliyofuata. Shahidi aliyekuwa nyumbani humo, Bwana Paul Matewa, alisema kwamba genge hilo liliamuru kila mtu alale chini na kuwakaba mikono. Baadhi yao walilala kwenye sofa, wengine waliandaa chai, wakaangalia televisheni, wakapika nyama na kuinywa kwa divai kutoka nyumbani humo, alishuhudiwa Bwana Machewa. Mmoja wa majambazi hao, Matundura, alisemekana kuvutiwa na msichana wa kazi wa nyumbani humo na akaanza kujaribu kumteka kimapenzi. Alimfungua kamba na akamtolea glasi ya divai ambayo aliikataa, lakini aliendelea kuzungumza naye kwa sauti ya chini. Baadaye aliomba namba yake ya simu na akamhakikishia usalama wake. Wakati genge lingine lilipochukua simu za waathiriwa wote, Matundura alihakikisha kwamba yule msichana wa kazi amebaki na simu yake ili aweze kumpigia baadaye. Hata hivyo, unyanyasaji wa kingono uliofanywa na mwenzake Njoroge dhidi ya msichana huyo ulimkasirisha Matundura, ambaye alihisi kwamba jitihada zake za kumteka kimapenzi zilikuwa zinaharibiwa. Mwanamke huyo ambaye pia alishuhudia mahakamani alisema kwamba jambazi mmoja kwa jina la Njoroge alimpeleka hadi kwenye chumba cha watumishi ambapo alimnyanyasa kingono. Hii ilikuwa ni muda mfupi kabla majambazi kuondoka asubuhi baada ya kupakia mali zilizoibiwa kwenye gari la Bwana Wamgunda walilolitumia kutoroka. Siku iliyofuata Matundura alimpigia yule mwanamke kumuomba msamaha kwa makosa ambayo genge lake lilikuwa limefanya. Pia alimweleza mahali ambapo walikuwa wameacha gari lililoibiwa. Aliendelea kuelezea hisia zake kwake na hata akaomba wakutane. Mwanamke huyo chini ya mwongozo wa polisi alikubali ombi hilo. Akiwa na maafisa wa upelelezi alikwenda eneo walilopanga kukutana, Choices Hotel, katika kituo cha biashara cha Mchanganyiko, ambako polisi walimvamia Matundura. Matundura alikiri kushiriki katika wizi huo na kaongoza polisi hadi shambani ambako genge hilo lilikuwa limefunika bunduki na risasi. Matundura, Njoroge na shangazi yake Josephine Wahini walikamatwa na kushtakiwa pamoja kwa kosa la wizi wa kutumia nguvu, kumiliki mali za wizi na ubakaji wa kikundi. Silaha na mali zilizoibiwa zilifichwa nyumbani kwa Bi Wahini. Baada ya kesi iliyodumu kwa miaka 5, mahakama ilitoa hukumu mnamo Disemba 23 mwaka 2022, ambapo ilimpata Matundura na hatia ya wizi wa kutumia nguvu na kumiliki silaha na risasi bila leseni. Njoroge naye alipatikana na hatia ya wizi kwa kutumia nguvu pamoja na ubakaji. Bi Wahini hata hivyo aliachiliwa huru dhidi ya mashtaka yote baada ya mahakama kubaini kwamba hakushiriki katika wizi huo wote na hakuwa na ufahamu wowote kwamba mpwa wake alikuwa jambazi husika. Mnamo Machi tarehe 15 mwaka 2017, Josephine Waini alikuwa kanisani huko Bahati alipopokea simu isiyo ya kawaida. Aliyempigia alijitambulisha kama afisa wa askari ambaye alikuwa kwenye kitengo cha upelelezi kutoka Nakuru, aliyekuwa anachunguza tukio la wizi lililotokea usiku uliopita katika mtaa huo huo. Kwa mshangao na hofu, alilazimika kuacha ibada katikati na kukimbilia nyumbani kwake. Mawazo mengi yalipita kichwani mwake, kwani hakuweza kuelewa simulizi yote. Alipofika nyumbani, alishtuka kuona mpwa wake Joram Njoroge na kijana mwingine wakiwa wamefungwa pingu.
Polisi kadhaa walikuwa eneo hilo, baadhi wakiwalinda vijana hao wawili huku wengine wakipekua nyumba. Walikuwa na bunduki mbili ambazo ni bastola aina Blow 99 na bunduki ya mashine aina ya Hesgol pamoja na risasi 42 zilizounganishwa na jarida. Pia walikuwa wamepata mashine ya kushonea kutoka nyumbani humo. Kabla hajapata kuelewa jambo hilo, alikamatwa mara moja na kupelekwa haraka kwenye gari la polisi aina ya Land Cruiser na kupelekwa kituo cha polisi cha Bahati. Wakati akiwa rumande ndipo alipogundua kwamba mpwa wake alishtakiwa kuwa sehemu ya genge la majambazi waliovamia nyumba ya mfanyabiashara James Wamugunda. Asubuhi iliyofuata aliwasilishwa mahakamani. Yeye pamoja na mpwa wake Njoroge na kijana mwingine Kevin Matundura walifunguliwa mashtaka pamoja. Mashtaka hayo si tu kwamba yalimshangaza bali yalimuumbua sana. Mashtaka dhidi yao yalihusisha wizi wa kutumia nguvu, umiliki wa silaha na ubakaji wa kikundi. Walikanusha mashtaka hayo na wakaachiliwa kwa dhamana, lakini hawakuweza kulipa kiasi hicho kikubwa kilichohitajika ili kupata uhuru wao. Kwa hivyo walibaki rumande wakati wote wa kesi. Wakati wa kesi ndipo alipogundua kwamba mpwa wake hakuwa tu ameshiriki katika wizi wa saa 8, bali alikuwa amembaka msichana wa kazi katika nyumba ile ile. Baada ya kukamatwa, Matundura alikiri kushiriki katika wizi huo na ndiye aliyeongoza maafisa wa upelelezi hadi nyumbani kwa Bi Waeni ambako alidai walikuwa wamefunika silaha. Mjukuu wake mwenyewe ambaye aliishi naye pia alishuhudia mahakamani kama shahidi wa upande wa mashtaka akisema kwamba alimuona mjomba wake alipowasili saa 11 asubuhi mnamo Machi tarehe 15 akiwa na begi kubwa la rangi ya kahawia aliyoweka chini ya meza. Watatu hao waliwekwa kwenye upande wa utetezi baada ya upande wa mashtaka kuwasilisha kesi dhidi yao. Wakati wa usikilizaji ilibainika kwamba polisi walikubaliana kumchukua Bi Waeni kama shahidi wa upande wa mashtaka, lakini wakashindwa kuondoa mashtaka dhidi yake, hali iliyosababisha kesi yake kuendelea. Hakimu mkuu wa Nakuru Yvonne Kathambi katika uamuzi wake alibainisha kwamba upande wa mashtaka ulikuwa umeshindwa kumhusisha na shtaka lolote kati ya yale yaliyokuwa dhidi yake. Kwa mujibu wa hakimu, Bi Waeni alishawishi mahakama kwamba hakuwa na ufahamu wowote kwamba mpwa wake alikuwa amefukia silaha kwenye shamba lake na wala hakuwa kwenye mpango na utekelezaji wa wizi huo. Aliemea kwa afueni mnamo Disemba 23 wakati mahakama ilipomwachilia huru na kumpa uhuru baada ya miaka 5. Ni dhahiri kwamba mshtakiwa wa pili Bi Waeni hakuwa na ufahamu kwamba silaha na risasi zilizokuwa zimewekwa shambani mwake. Kwa msingi huo, napata kwamba ushahidi uliopo si wa kutosha kumtia hatiani mshtakiwa huyo kwa kosa la wizi wa kutumia nguvu, alisema hakimu. Hata hivyo, mpwa wake alipatikana hatia ya wizi kwa kutumia nguvu na ubakaji, huku Matundura akipatikana na hatia ya wizi kwa kutumia nguvu pamoja na kumiliki silaha bila leseni. Hakimu mkuu wa Nakuru Yvonne Kathambi alitoa hukumu dhidi ya Kelvin Matandara na mwenzake Joram Njoroge waliokuwa wamepatikana na hatia ya wizi kwa kutumia nguvu, akibainisha kwamba wawili hao ni wakosaji sugu na wahalifu wa kudumu. Katika kutoa adhabu alibainisha kwamba Matundura ni mkosaji wa marudio ambaye kwa sasa anatumikia adhabu nyingine ya kifo baada ya kuhukumiwa na mahakama nyingine mnamo mwaka 2017 kwa kosa la wizi kwa kutumia nguvu. Kuhusu Njoroge, mahakama ilibaini kwamba yeye ni mwongo sugu ambaye maisha yake yote yamejengwa juu ya uongo. Nimezingatia ukweli kwamba washtakiwa walikuwa na bunduki ya mashine, bastola mbili na risasi kadhaa. Nimezingatia zaidi majeraha waliyopata waathiriwa, kwa hivyo na wahukumu washtakiwa ipasavyo, aliamua Bi Kathambi. Mahakama ilimhukumu zaidi Matandara kifungo cha miaka 7 kwa kosa la kumiliki silaha na mingine 7 kwa kumiliki risasi bila leseni. Njoroge alihukumiwa kifungo kingine cha miaka 20 kwa kosa la ubakaji na baadaye walihukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Hadithi ya Kelvin Matundura inatufundisha kitu kimoja: uhalifu hauna mwisho wa heri. Haijalishi kama unatafuta mali au hata unatafuta mapenzi katikati ya giza, ukweli utaonekana na sheria lazima itakufikia.
Swali linabaki, je, unadhani nini kingemtokea kama singefichua siri hiyo kwa mpenzi wake aliyempenda siku ya uhalifu wake? Naam, nakushukuru na nakutakia wakati mwema. Hebu tuachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe. Kamanda Nicholas Mwita ndilo jina langu. Hadi wakati mwingine, bye.